Katika kijiji cha Kapkerongo, familia yake mzee Gibson Kiso imekesha nje usiku kucha baada ya nyumba yao kubomoka.
Ilianza usiku. Wakati ilianza kitu saa 2 nikaona inabomoka na nilikuwa nje, nikaingia ingia ndani nikatoa vitu ile ilikuwa ingali kwa boma, sababu kuna ingine nilikuwa nimetoa. Sasa kuna hiyo vitu yenye ilikuwa ingali kwa nyumba, nikasema wacha nijaribu kuokoa hiyo pia.
Gibson ni miongoni mwa familia zaidi ya 30 katika eneo hili walioathirika kwa mvua ya maporomoko inayoshuhudiwa kote nchini.
Wakati serikali inasema kuna mvua inakuja, watu wahamie sehemu ile iko sawa. Sisi tunashindwa sehemu hiyo sawa, nana anakupatia hapa, kwa sababu shamba yako yote ndio hapa.
Katika kijiji cha Kapteboi, mwenye shamba hili mzee Patrick Chemoi anakadiria hasara kuu baada ya miti na mimea yake kusombwa na maporomoko haya, huku akiitaka serikali kumtafutia mahali mbadala ili aepukane na hatari zaidi.
Nimekuwa na huzuni na wasiwasi tangu jana asubuhi saa 2 asubuhi, sijakuwa na amani mpaka sasa. Serikali, kwa sababu ya hii momonyoko wa udongo imekatika hapa sana, na kuanzia jana vile hii momonyoko ilipasuka hivi, hatujakula kuanzia jana mpaka saa hii. Serikali vile nakaa hivi sijakula.
Shamba hili limegawanyika sehemu mbili, mahali pa kulima sasa hakuna. So jambo ambalo ningeliomba serikali ni kwamba hii sehemu ingekuwa sehemu ya serikali, na kwamba serikali tupatie msaada ili kwamba tuweze kununuliwa mahali fulani hata tuweze kuishi pande hiyo.
Wenyeji wanaeleza vilevile mamia ya wakazi wanalala kwa hofu huku nyumba zikibomoka kwa sababu maji mengi kutoka chini ya nyumba.
Jana kwangu maji iliingia ndani mpaka inatembea kwa kitanda juu, lakini wakaniandika hata mpaka sasa sijaona ilikuwaje, na tuko tunalia sasa. Disaster ya hii mzee sasa imetushtua kwa sababu ni kitu gani sasa itatendeka? Pesa tunapewa lakini haifiki mahali tuko.
Ningependa pia kuomba serikali kuu, Mheshimiwa Eugene, tumemwona akipeana pesa za serikali kuu sehemu zingine. Hizi pesa hazijawahi kuja Mt Elgon.
Huku serikali kuu ikizidi kupambana na janga la korona, wenyeji wa Mlima Elgon wanaiomba serikali kuu kuja kuweza kuokoa kutokana na janga hili. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu John Makuba.